Jehova Rafa, hata sisi, O Jehovah Nisi, Jehova, acha tujue kupendana, O my Father, my Redeemer, through you, O my Father, my Redeemer. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wakati kama huu, O my Father, my Redeemer, tunaenda kureceive neno lako, O my Father, my Redeemer. Wacha ukazungumze nasi, O my Father, my Redeemer, na wacha tukusikie kutoka kwako, O my Father, my Redeemer. Wacha tusitoke hapa bure, O my Father, my Redeemer, bali wacha neno lako tujenge na tuondoe, O my Father, my Redeemer. Hata mhubiri anayokuja kuhubiri, O my Father, my Redeemer, wacha ukamuongoze, let the Holy Spirit be with him, O my Father, my Redeemer, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. We bless your holy name and we worship you, O my Father, my Redeemer. As you are about to listen to your word, O my Father, my Redeemer, wacha tusikie, O my Father, my Redeemer, na tujifunze kutoka kwao, O my Father, my Redeemer. And in the mighty name of Jesus Christ we pray, trusting and believing. Amen, amen, amen.
Hallelujah. Praise God. Praise God. Basi nawakaribisha siku ya leo katika ibada hii tukaweze kushiriki neno, na kabla hatujashiriki neno, basi nimeokoka. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu, amenilinda, ameniepusha hata kwa mambo ambayo shetani alikuwa amenipangia hii wiki. Yeye amenipa amani na kunifanya kuendelea na safari ya kumwamini. Ndio maana ninamshuhudia siku ya leo, sijamwacha, bado ako na mimi na bado ako ndani yangu. Amen. Leo sijakuja na msaidizi wangu. Hii baridi imemletea kifua, anaumwa, nikamwambia baki tu pale, lakini tashukuru Mungu ataweza kupona. Yeah. So kabla sijaleta neno, niko na rafiki yangu pia huwa tunajadiliana na yeye, ni rafiki yangu ambaye tulipatana naye kwa biashara, na siku ya leo basi ndio maana nilikuwa nimeenda nilimwalika akuje, ndio maana nilikuwa nimemwenda kuchukua pale kwa Shell Kihunguro pale. Na yeye ni Muislamu. So huyo upendo ambao pastor amehubiri hapa, inafaa tupende kila mmoja. Usiseme ati kanisa letu, oh, mimi sijui nini, siwezi shirikiana na Uislamu. Hiyo si upendo. Upendo ni kupenda everybody. So my friend, nakukaribisha usalimie, utusalimie kwa leo. Karibu. Karibu nisalimie.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. My name is Joseph. Na nimeshukuru sana kualikwa kwa hii kanisa. Yeah. Huyu hapa ni Mr. James, ni rafiki yangu, huwa tunafanya biashara na yeye. Sawa sawa. Haya.
Karibu sana, karibu sana. That is my best friend. Huwa tunakuwa naye kila siku, kila siku. So leo nimemwalika na akaweza kukuja ili tukashiriki na yeye siku ya leo katika jina la Yesu. Ameonyesha huo upendo na akaheshimu. So siku ya leo basi wacha nikaweze kuomba na nikaweze kuleta neno in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuinua siku ya leo Bwana Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Siku ya leo tumekusanyika mahali hapa na tunaomba Bwana ukaweze kutubariki siku ya leo kupitia neno lako. Tunaomba Kristo kupitia nguvu ambazo Bwana Mungu huwa Baba zilishuka siku ya Pentekosto. Hizo nguvu ndio tunatarajia, na ndio maana tumekusanyika mahali hapa, jinsi neno lako linasema in Matthew 19 ya kwamba palipo wawili watatu, Baba uko katikati yao. Nasi tunaamini siku ya leo uko katikati yetu, na tunaomba tufundishe, isiwe tu Bwana tunajua kuhubiri, bali tunaomba Roho wako akatufundishe na akatuelimishe ndani ya mioyo zetu, tukajue ya kwamba wewe ni Mungu.
Baba, tunakemea kila ngome yote, kila roho yote inayopinga neno lako Baba, tunaiharibu katika jina la Yesu na tunainua neno lako. In Jesus name we pray and believe. Sema amen. Basi naomba tu tukaketi katika jina la Yesu. Sasa siku ya leo nataka tuendelee na ile topic ambayo tulikuwa tulihubiri siku ile. Siku ya Sunday tulisema ya kwamba Mungu anataka mtu anayetembea na moto, na tukaona moto ni Roho Mtakatifu aliyeshuka siku ya Pentekosto ambayo imeandikwa katika Matendo ya Mitume 2. Na tunaona huo moto wakati ulishuka kwa mitume, basi wakaanza kuhubiri, wakaenda kila maeneo kuhubiri habari njema, maana hiyo ndio ilikuwa ni mapenzi ya Kristo. And that's why Biblia ilituambia hivi katika Luke chapter 12 verse 49, Yesu mwenyewe alisema nimekuja kuwasha moto duniani. Na sasa Yesu alikuja kuwasha moto, na huu moto umeshakwisha kuwashwa na umewashwa kwa kanisa lake ambalo lilianza pale siku ya Pentekosto, na huo moto ndio ulishukia kama mitume wakaweza kuwasambaza neno la Mungu kila mahali. Ni kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Sasa leo nataka tena tuingie part 2 ya mtu anayetembea na moto, mtu ambaye ako na huo moto wa Roho Mtakatifu. Na vile pastor ametangulia in Bible study, ametangulia na neno mzuri ambalo ni la upendo, ya kwamba upendo unaweza kuwa na milima, unaweza kuwa na imani inahamisha milima, unaweza kuwa na tumaini, unaweza kuwa wewe unanena kwa lugha za mbinguni, lakini kitu inasema in that First Corinthians chapter 13:13, upendo ndio kitu muhimu. Na imeandikwa hiyo ndio upendo ndio kitu kikubwa kuliko hizi imani. Ndio unaweza kuwa na imani inahamisha milima, unaweza kuwa uko na kipawa cha kuponya wagonjwa, unaweza kuwa unatabiri, unaweza kuwa unafanya miujiza, lakini kama hauna upendo, hiyo ni kazi bure. Amen. Na hiyo ndio moto, na hiyo ndio moto wa Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anapeananga kipawa, kile kipawa. Huyu anaweza pewa kipawa cha unabii, huyu anaweza pewa kipawa cha miujiza, kipawa cha imani cha kuhamisha milima, lakini hizo vitu vyote vinakuja tu kwa Roho mmoja ambaye amepeana hizo gharama, upendo. Upendo. Kanisa la Kristo ni upendo. Kama unachukia ndugu yako, basi ni kumaanisha ile roho iko ndani yako si Roho Mtakatifu wa Kristo, ni roho mwingine ambaye ni wa shetani. And that's why Biblia inasema mzuri tu in 1 John 3:15, anayechukia mwenzake ni muuaji, na muuaji hawataurithi ufalme wa Mungu. Kuchukia, wacha hatujakuona na kisu, hatujakuona na panga, hatujakuona umeua, lakini wewe unayechukia kanisa, wewe unasema hii kanisa letu, mimi nachukia sijui kanisa ile lingine, mimi nachukia sijui nini ile kanisa lingine, basi ni kumaanisha sasa wewe hauna roho ambaye ni wa Kristo, roho wa upendo. Na huo upendo ndio moto, roho mwenyewe ni moto. Na siku ya leo basi a man who walk with fire part 2, tutaenda kujifunza kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Isaiah. Tufungue Isaiah 61. Isaiah 61. Isaiah 61. Hapo ndio tutasoma. So mtu ambaye anatembea na moto, yani inamaanisha mtu amejaa.
Amejazwa na kuongozwa na kuwezeshwa na nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Yaani wewe uko na moto, wewe uko na moto, unaongozwa kwa kazi maalum. Na ni kazi maalum ni gani? Go to the nation to preach the gospel of Jesus. Hiyo ndio kazi peke yake ambayo Kristo alitutaka sisi wanadamu. Once umepokea huyo roho, basi ni kuenda unaambia wenzako, Unaambia wenzako, mimi niko na imani. Mimi niko na imani. Je, wewe uko na imani gani? Kama mimi kwa biashara saa ingine vile nafanyanga biashara, naendanga saa ingine nasema kai, vile nimetoka hivi nitamaliza kweli? Hata nitamaliza. Ikifika saa 5 naona ni kama sijauza vitu zangu. Ai, mimi huwa nina gain imani kwa huyu kijana huyu. Huyu kijana mwenye unaona mdogo huyu, namwambia my friend, please tamuka jambo moja kwa hii biashara yangu, maana ukitamuka nitafanya nini? Na yenyewe akitamuka, akiniambia tu enda uze. Mpaka ndio tukaanza kuwa na urafiki. Ndio tukaanza kuongea. Ye anasema yeye ni Muislamu na mimi yes, na mimi ni Mkristo. Mimi nikamwambia mimi hata mahali hata napitiange hiyo njia asubuhi, at least tukutana na yeye tu aniambie go and sell, enda ukauze. Na tusipokutana na yeye mpaka nirudi mahali yako aniambie enda uze. Na imagine naendanga nauza, na saa hiyo nimetembea na biashara yangu, nimetembea, nimetembea, nimetembea. Akiniambia hivyo naendanga saa hiyo namaliza biashara narudi kwa nyumba. Why? Naweza kuwa ninahubiri, Mungu amenipatia kipaji cha kuhubiri, kumbe kijana ako na imani, huyo ako tu na imani. Once akikutamkia tu jambo with faith, anakuambia tu just go. That's why nilimwalika na akakuja. So tunahitajika watu kama hao, watu ambao wako na upendo. Mtu unaweza enda kwa mtu mwingine umwambie ya kwamba mimi nimekosana na mtu fulani. Huyo mtu labda ako na hekima, Yeye amepewa roho ya hekima. Utakuta atawaitanisha wewe mwenye mmekosana, ukute mmeongeleshana, mmesalimiana na mmetoka hapo na mmependana. So this fire, hii moto ni ya Roho Mtakatifu na amepatia kila mmoja na kadri ya kazi yake. Kila kazi na kazi yake. Kama vile pastor hivi. Pastor ni mwalimu, anaweza kufundisha step by step, by step by step. Unaelewa, anakupeleka hivi na hivi, anakupeleka neno kwa neno. That is a teacher. So unaelewa. Kuna mwinjilisti, mhubiri wa huko nje. Kama mimi naonanga nimepewa ya huko nje. Huku ndani naona tu na gain experience. Lakini huko nje, hata jana walikuwa wamenialika kwa nini nyingine, crusade nyingine, na leo nitaenda huko bado. Wamenialika na mimi si wa hiyo kanisa. Ni kwa sababu gani? Kuingiana nao kwa upendo. Kanisa letu mimi nimetoka hapo. Vile pastor aliniambia nisaidie hapa. Si kusema ati mimi ni wa kanisa hili, pastor tafuta mtu mwingine wa kanisa. Hata pastor wangu anajua ya kwamba mimi si wa kanisa hili, mimi ni wa kila mtu. Mimi ni wa kila mtu. Juu Pastor Reverend angeniambia hivyo na mimi nimwambie, sisi pastor wetu hawezi nikubalia. Basi mimi niko ndani ya timu. Ni kumaanisha mimi ni ule wanasemanga kanisa letu, kanisa letu. Lakini kulingana vile nilielewa hili neno, Nikasema mimi si wa kanisa la mwanadamu, mimi kanisa langu ni la Kristo. Na kama nimejiunga kwa kanisa la Kristo, Sitabagua ya kwamba huku ni kwa Uislamu, huku ni kwa sijui Full Gospel, huku sijui ni kwa kanisa la Deliverance. No, wewe ukisikia mchungaji amekwambia kuja unisaidie hapa, wacha kusema oh, mimi sina nafasi. Just go because amekuaminia, eh? Ni kwa sababu ameona Mungu ndani yako, amekuamini. So ile upendo ambao uko nao italingana uko na upendo ama uko kwa dini. Lakini sasa tumefundishwa mtu aliye na upendo anapenda yote, eh? Upendo unapenda wote, unapenda kahaba, unapenda wachawi, unapenda waganga. That's why from Thursday tutatoa crusade, eh? Crusade pale nje. Pastor niliongea na Reverend. Sasa kuanzia Thursday tuko na crusade mpaka Sunday, eh? Tukienda na upendo, tukifungulisha walevi, tukifungulisha waganga wale ambao wamefungwa, tukiwahubiria upendo wa Yesu Kristo aliyekufa msalabani, wajue kuna mtu alitoa maisha yake kwa ajili yao. So wakijua haya, kumbe mimi nimeshafunguliwa kitambo, ni mimi tu nimekamatwa. Unakuta mtu huyo anaondoka, anajua kumbe mimi niko huru, Yesu alikufa kwa ajili yangu. Hawajapata neno linasema hawatajua kabla hawajahubiriwa. Sasa sisi ndio tunawaenda kuwahubiria. Kwa sababu gani? We love them, eh? Kwa sababu gani? Because of love, because of love. Na hiyo moto ya upendo ndiyo sasa tunataka kujifunza vile Isaya anaongea hapa ya kwamba Isaya 61 anasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka huru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wale waliao, kuangazia hao walio katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nimesoma mpaka verse 3. Huyu ni Isaya. Isaya kitu cha kwanza anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Kwa hivyo mafuta ambayo Isaya anaongelea mahali hapa ni mafuta ambayo ni ya Roho Mtakatifu, na huyu Roho ni lazima awe na mwanadamu, na sisi tuko mahali hapa saa hii. Si Isaya ako mahali hapa saa hii, ni sisi. Isaya alimaliza kazi yake, alitabiri, aliambia wana wa Israeli, lakini wana wa Israeli hawakukamata, hawakushika, na ndiyo maana sasa akatabiri akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia maskini habari njema, eh? Kwa hivyo mafuta hiyo ndiyo tunasema siku ya leo, ama ndiyo Biblia inasema siku ya leo ni moto. Kwa hivyo alikuwa na moto ambao ni mafuta ya Roho Mtakatifu, na hii mafuta alikuwa amepakwa na Mungu, imewekwa juu yake Roho Mtakatifu, akaende akahubiri kwa ajili ya wana wa Israeli ili wabadilishe njia zao, ili wale ambao wamebondeka wainuliwe, ili wale ambao wako chini wajue ya kwamba Kuna Mungu ambaye aliwatoa Misri, lakini sasa tunaona ya kwamba vile tunasoma hiyo the Old Testament ya kwamba wana wa Israeli walikuwa na mioyo migumu. Mungu alikuwa anawainulia nabii kama vile aliwainulia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, mpaka tukuje kwa Musa. Saa hii akawainulia mpaka nabii Isaya. Lakini wana wa Israeli walikuwa na moyo wa backsliding. Backsliding. Musa alipokufa walirudi kuabudu miungu. Joshua alipokufa walirudi kuabudu miungu. So mpaka Mungu akawainulia judges, lakini wakapenda kuabudu miungu. That's why Joshua alipokuwa anawavukisha ndio waingie nchi ya Kanaani, Mungu alimwambia ya kwamba awatahiri wana wa Israeli. Ni kwa sababu gani? Waingie katika nchi ya ahadi. Ni kwa sababu hao, kwa nini alisema watahiri? Wale ambao walitoka Misri sio wale ambao waliingia Kanaan. Wale walitoka Misri, Mungu kwa sababu ya mioyo zao migumu hawakukuwa na moto ama hawakuwa na Roho Mtakatifu wa kudiscern Mungu. Mungu aliwaacha wazunguke mlima huo kwa miaka 40, wakakufia barabarani. Watoto wao ndio Joshua aliingiza Kanaan, watoto wao. Kwa hivyo watu waliotoka Misri ni Joshua tu na Caleb ndio waliingia Kanaan, lakini hao wengine Mungu aliwaacha wakufia barabarani. Sasa watoto wao ndio walikuwa wanaingia Kanani. Kwa nini? Walikuwa na mioyo migumu ya kujua Mungu anataka nini. Hawakukuwa na huo moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hapa ndio Isaya anatabiri ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia maskini habari njema, kuwafungua watu waliofungwa na kutangaza mwaka wa Bwana. Sisi tuko mahali hapa tumetiwa mafuta kwa kanisa la Kristo, maana sisi ni kanisa la Kristo. Miili zetu tumebeba huo Roho Mtakatifu, vile Biblia inasema ya kwamba katika 1 Corinthians 6:19 ya kwamba je, wajua miili zetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ndani yetu kuna huo Roho Mtakatifu, na huo Roho Mtakatifu, kitu muhimu, Roho Mtakatifu si wa chuki. Roho Mtakatifu pointi yake ni moja moja tu, love God with all your heart, love God with all your soul, love God with all your strength, then love your neighbor as you love yourself. Hizo sheria mbili za Kristo zimekamata sheria ambazo Musa alipewa 10 Commandments. 10 Commandments zimekamatwa na hii sheria mbili tu ya Yesu Kristo, ya kwamba penda Mungu wako na nguvu zako zote na akili zako zote, then penda jirani yako vile unavyojipenda. Kwa hivyo hiyo ndio moyo wa Kristo, na hiyo ndio tunasema huyo Roho Mtakatifu akikosekana ndani yako, basi wewe utakuwa ni roho zingine huwa zina manifest ndani yako. Hata kama ni kwa mchungaji, kama haupendi kwanza mchungaji mwenye anaongozanga, ama kuna mahali unaongozanga watu wanakuaminia, kwanza upendo lazima ianze kwa nyumba, Kwa nyumba, maana Mungu anatambua nyumba yako. Kama hauna upendo na mtoto wako, kama hauna upendo na mke wako, sasa wewe unakuja kusimama na kuambiwa upendo, basi utakuwa unajigonga mwenyewe. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kitu cha kwanza haujapenda mtoto wako, haujapenda familia yako, haujapenda mke wako, na sasa unaongea huko nje Kuhusu Roho Mtakatifu ni kumaanisha sasa wewe unapiga kelele. And that's why the Bible says in First Timothy, I think in First Timothy chapter 5 verse 9, mtu ambaye halindi nyumba yake ameikana imani ya Kristo. Mtu ambaye hashughulikii familia yake, iwe ni mama iwe ni mzee, basi wewe umeikana imani ya Kristo. Ni kwa sababu gani? Haujapenda familia yako, haujashughulikia familia yako. I think in First Timothy. Hebu tutafuta hiyo isikuwe nimequote tu. First Timothy chapter 5. Yeah, isikuwe tu. First Timothy chapter 5 verse, sijui kama First Timothy 8. Yes, First Timothy chapter 5 verse 8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Yaani wewe ni mbaya hata kuliko kahaba. Na unasema hapa praise God, vile mchungaji alikuwa anasema kila mtu ni praise God, Kwa kanisa. Praise God my brother, praise God my sister. Na nyumbani umeacha moto wa shetani umewaka huko, hausikilizani na mke wako, haupendi watoto wako, haujashughulikia watoto wako. It means umeikana. Biblia inasema umeikana imani ya Kristo. Kwa hivyo wewe ni mbaya kuliko mchawi, wewe ni mbaya kuliko kahaba. Wewe ni maombi, ukikuja kanisani maombi yako ni ile Yesu alisema maombi mengine ni kelele kwake. Sasa ni ile hata mtu akae kwa nyumba kuliko kupigia Mungu kelele. Mtu asiyetunza familia iliyo yake ameikana imani ya Kristo na ni mbaya kabisa. Kwa hivyo mtu kama huyo hana moto wa Roho Mtakatifu. Mtu kama huyo first anafaa moto uanze kuhubiri kutoka kwa nyumba. Vile Yesu alikamatwa, alikuwa na Roho Mtakatifu, akapelekwa jangwani. Na alipopelekwa jangwani, tunaona the Bible says in Luke chapter 4 verse 16. Tutasoma tu hiyo ya kwamba Yesu alianza kuhubiri kwao, hakuenda kijiji kingine. Alipokuwa anajitambulisha, mimi ni Kristo, watu wa kwao wakasema wewe ni mtoto wa seremala. Tutaenda kusoma hapo, lakini wacha tumalize hapa katika Isaya. Isaya anasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Verse 2 inasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuangazia hao waliao katika Zayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Vazi, lazima vazi ulivae. Mtu ambaye ako na moto, Mtu ambaye ako na moto ni mtu anatembea akiwa na vazi, vazi safi, sio hii vazi ambalo huwa tunavaa hii physically, Vazi ambalo ni la kiroho, vazi ambalo ni la utakatifu, vazi ambalo ni la upendo, vazi ambalo ni la kumtumainia Mungu. Hilo ndio vazi. Siku hiyo utasimama mbele za Mungu hivi, kama hauna mafuta ama kama hauna Roho Mtakatifu ama kama hauna moto, moto huu ambao ni wa Roho Mtakatifu ambao una represent Mungu ambao anaitwa moto ulao. Basi kama huna vazi, vazi lako lazima liwake Moto wa kumtukuza Mungu. Vazi lako lazima liwake moto la kumwabudu Yesu Kristo peke yake. Vazi lako lazima lipresent Yesu hapa duniani na mbinguni. Vazi lako lazima unapokaa hapa duniani unaakilisha ufalme wa Mungu. Lakini kama vazi lako au represent Kristo na unaombanga Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Sasa wewe na vazi lako hau represent ufalme wa Mungu. Sasa uwache tu kuomba hiyo maombi, hati Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Na wewe mwenyewe utafikaje kama hauja represent huyo ufalme? So we are here to represent the kingdom of God. That's why lazima uvae vazi la ufalme wa Mungu. Watu wakikuona hivi waone uko different na watu wengine. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umevaa vazi la wokovu. Mtu akikuona hivi, hata ukiingia mahali, hata kama wewe si pastor, wanakuita tu pastor. Pastor, habari yako? Na wewe wakikuita pastor, si wewe umejiinua, itika. Maana umevaa vazi la wokovu. Itika, sema yes. Wanataka kutuambia kitu gani? Mimi sikuwa nataka kuambia jambo. Ni Mungu tu anawapenda. Hivyo tu. Umehubiri na umepita. Ni kwa sababu gani? Umevaa vazi, una represent ufalme, vazi la mbinguni. Una represent moto, umevaa vazi la moto ambalo moto huu ambao Yesu Kristo aliwasha ndani yako, maana wewe ndio ulimwengu na uko hapa ulimwenguni ili urepresent hiyo vazi la mbinguni. Na vazi la mbinguni nini? Nimesema ni upendo. Kiini ni upendo. Unaweza kuwa na umevaa vazi la imani, vazi ambalo ni la tumaini, umevaa vazi la kutabiri, umepewa kipawa cha kutabiri, lakini kiini kabisa ni uvae vazi la upendo. Penda kahaba, penda mchawi, usianze kwenda pale nje, oh, katika jina la Yesu wachawi watatumbukia jehanamu, watachomeka, watachomeka, wao njoo kwa Yesu. Hiyo si vazi la Kristo. Vazi la Kristo ni kuambia wewe mganga, hakika Yesu alikufa kwa niaba yako. Na kulikuwa na mganga kama wewe, kulikuwa na zaidi ya wachawi kama wewe ambaye anaitwa Simeoni. Alikuwa kwa Biblia, alibadilishwa tu na neno. Hata wewe unaweza badilishwa na anakupenda, na wakati ndio huu. Wakati ni sasa. Je, unataka kumpokea Yesu Kristo? Wewe kahaba, kuna kahaba alijulikana, wewe hata hujatambulikana kiungu, no? Unatambulikana tu kwa nyumba yako na kwa baa yenye unaendanga, lakini kulikuwa na kahaba kule Yeriko, ambaye anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani yule kahaba? Nimesahau jina. Kahaba ambaye alificha watu wa Mungu na nini? Wasomaji Biblia, pastor nisaidie hapo. Kule Yeriko kulikuwa na Joshua alituma wapelelezi.
Wapelelezi kwa
Akatuma, jina yake tu ndio nimesahau kidogo.
Jessica.
Hiyo kahaba, wakati Joshua alituma wapelelezi wake,
Alitoboa kuta
akawaficha hawa wapelelezi kwa nyumba yake.
kwa nyumba yake.
Alafu ndio hawa wapelelezi wakamwambia ya kwamba tumekuja kupeleleza. So wakati yeye alijua wamekuja kupeleleza, akaambia hawa wapelelezi, mtakaporudi wafanye nini? Waangalie nyumba yake. Wakamwambia ile siku utarudi, wewe funga kakitambaa tu kwa dirisha yako ndio tujue. Nimesahau jina yake, ndio nitakumbuka tu. So huyu kahaba, unaenda kwa kahaba unamwambia kulikuwa na kahaba mkubwa kule Yeriko, alikuwa amejulikana, Yeriko yote, lakini wewe ni kahaba, Mungu anakupenda. Kulikuwa na mama Msamaria, alikuwa na wanaume 10. Unaenda kwa mama ambaye amelemewa na maisha, unamwambia kwa Mungu alipokutana na Kristo alimbadilisha maisha, na huyo mama Msamaria akaanza kuhubiri. Alienda kuita vijiji 10, njooni muone ambaye ameniambia mambo yangu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alimwendea akamwambia nipe maji, yeye akamwambia hatutengamani na nini na Wasamaria. Kulingana na hiyo vile walikuwa wanaongea na Kristo, alibadilishwa. Ni kwa sababu Kristo alikuwa na moto wa Roho Mtakatifu, na huu moto ni wa kufungua waliofungwa katika wazee watano. Kwa hivyo alifungua huyu mama aliyekuwa amefungwa na wazee watano, na alipomfungua ndio watu walijua katika hiyo kijiji kuna Yesu Kristo. Biblia inasema alienda kwa vijiji karibu 10 na kwenda kuhubiri habari njema, njooni muone aliye niambia mambo yangu. So mtu ambaye ako na moto ni mtu kama huyu ambaye ametiwa mafuta kama Isaya alipotabiria wana wa Israeli akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia nyinyi habari njema, amenitia mafuta ya furaha, amenitia mafuta ya kufungua waliofungwa. Na sisi sasa ndio tuko mahali hapa sasa. Isaya yuko, Isaya alimaliza na akaenda. Sasa ni sisi. Sasa tukuje katika Luke chapter 4 tuone naye Yesu anasema nini. Luke chapter 4 verse 18. Luke chapter 4 verse 18. Neno linasema hivi. Huyu ni Yesu alipotoka jangwani, Roho wa Bwana. Kwanza tusome kuanzia 16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia walio wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu ambaye ni moto akishuka kwako, kitu cha kwanza, huyu ni Yesu Kristo, Mungu mwenyewe. Kitu cha kwanza, moto ukishuka kwako, unaendanga kijiji yako mahali ulizaliwa. Usihubiri huku town ama usihubiri kijiji kingine, inafaa uanzie kwenyu mahali ulizaliwa, wakukatae hapo ndio utoke hapo. Wewe unawe mikono useme uliwapelekea neno wakakataa. Uhubirie huyu mzazi wako, hata kama alikuwa na wamama wengi, uhubirie ndugu zako, hata kama wamekamatwa na miandarati, uwahubirie, uwaambie watoke kwa dini, watoke kwa ukoo, watoke kwa ukoo, maana kila ukoo uko na dini zake. Kuna ukoo wa Kiluya, kuna ukoo wa Kijaluo, kuna ukoo wa Kikuyu. So uambie dini ya Kiluya haiwezi peleka mtu mbinguni. Uambie dini ya Kikuyu, dini ya Kijaluo haiwezi peleka mtu mbinguni, bali kuna dini moja la kabila la Simba wa Yuda ambaye ni Kristo. Huyu ukimwamini anatuondolea magonjwa, anatusamea dhambi zetu na anatuponya na magonjwa yetu yote.
Na unakuta ukihubiri hivyo watabadilika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yule moto ambao uko ndani yako ni moto wa kutangaza habari njema, na ni moto ambao ulishuka siku ya Pentekosto. Kwa hivyo unatangaza habari njema kuanzia kwenye, and then wewe unatangaza na kutoka, wakireject wakukatae, wakukatae. Maana hata Yesu alikataliwa. Ndio maana alisema nabii hatambulikani kwenye kijiji chake. Hata walitaka kumrusha chini ya jukwaa aanguke, lakini alipita katikati yao. The Bible say alipita katikati yao hakuonekana. Ndio akaenda wapi? Hivyo kijiji kingine akahubiri na akawaambia, mtasikia vile miujiza niliyotenda huko, mtasema ati mbona angelitenda hapa, na hapa wamemkataa. So hata sisi tuko mahali, tuko namna hiyo. Yesu ametupa hiyo njia, tupitie hiyo njia, twende mahali tumezaliwa, tutangaze habari njema. Ni kwa sababu wamefungwa na dini, wamefungwa na mila, wamefungwa na maroho zingine za kidini. Kwa hivyo tuwafungue, tuwaambie sasa, siku ya leo mimi nimekuja kama James, mimi ni Mluya, lakini sasa tuondoe Kiluya, kuna Yesu ambaye amenikomboa. Mimi nataka my sister, nataka auntie, mumukubali. Wakikataa wewe ondoka mahali pale, then unaweza enda sasa, maana wamekataa. Maana kuna wengine wanataka kusema wewe tumekupatia wiki 2, wewe utarudi kunywa pombe, wewe utarudi kufanya nini? Watakupatia hata mwaka, lakini wewe waambie hiyo mwaka ni hata mkinipatia siku 3, mimi ni Yesu ninatangaza, mimi ni uhuru wa Yesu ninahubiri. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu uko na huo moto, uko na msingi wa Roho Mtakatifu ndani yako wa kutangaza habari njema. So Yesu aliingia mahali kwenye kijiji mahali alizaliwa, na kitu cha kwanza alisema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa nini alisema hivyo? Aliquote Isaiah. Alipopewa chuo alifungua mahali Isaiah aliongea, alifungua the same same mahali Isaiah alinini, na akafungua na akasoma, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Maskini, maskini, sisi tulikuwa maskini. Watu ambao wanasemanga ya kwamba kanisa letu, aposto wetu, bishop wetu, kanisa letu ndio linahubiri injili ya kweli, hawa ni maskini wa roho. Watu wanasemanga sisi ndio tuko na imani, hawa ndio maskini wa roho. Maskini wa roho ni wale ambao vile pastor alisema hapa, wanasomewangwa Biblia. Ati tufunge mpaka tukufe, na kwa Biblia hakuna mahali imeandikwa tufunge mpaka tukufe. Sasa wewe unaenda Shakahola, unaenda unaambiwa na pasta wa kufunga mpaka kukufa, wewe unaenda jehanamu direct. Hawa ndio maskini wa roho, ni kwa sababu hawasomangi Biblia, wanasomewanga na pasta. Ndio maana wanapoteshwa, wanaambiwa sasa ni wakati wa kufunga mpaka kukufa. Hawa ndio maskini. Maskini wa roho ni wale ambao hawajui neno la Mungu. Maskini wa roho, kuna maskini wa roho ambao ndio wanaendanga kanisani, lakini sasa ni maskini wa dini. Wanasema kanisa letu, pasta wetu, aposto wetu, aprofeti wetu, mpaka wameinua pasta wao wanamuita the mightiest. Na Kristo peke yake ndio the mightiest. Yaani wanaita mwanadamu the mightiest one. Mwanadamu ambaye the mightiest prophet. Sasa watu kama hawa ndio maskini wa roho ambao wameinua mchungaji wao mpaka wanamuita the king. Watu kama hao ndio Yesu aliingia katika sinagogi lao. Yesu hakuenda kwanza nje, aliingia kwa sinagogi na akafungua chuo Maana walikuwa, the Bible inasema hilo neno walikuwa wanalisoma kila dakika, wanalijua, eh? Hilo neno walikuwa wamesoma mpaka wamezoea, ni Isaiah 61, Roho wa Bwana yu juu. Lakini Yesu aliposoma kulikuwa na mabadiliko, na hii mabadiliko Yesu akasema maandiko haya yametimia leo hii. Wakaanza kunung'unika, ni ati hawakujua ni Yesu Kristo amekuja kutimiza ya kwamba maandiko haya yametimia siku ya leo. Ndio maana walimkamata wakaanza kumrusha huko nje, lakini akapita katikati yao. Ni kwa sababu gani? Walideny, walikataa ati ni Mwokozi tu ndiye atakuja kutimiza. Wanajua Yesu ni fundi wa mbao, ni mtoto wa fundi wa mbao. Sasa maandiko haya yanawezaje kutimia? Lakini Yesu aliwaambia, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia maskini. Maskini wa roho ni wale wanasomewanga Biblia Sunday, hawashikangi Biblia Sunday. Unaweza wakuta ndugu dada wameshika Biblia kwa mkono, lakini wafuate. Tungekuwa na CCTV tungekuwa tunaweka inawafuata. Huyo mtu anaambia, ikafika kwa nyumba anaambianga mtoto peleke Biblia pale, anaenda kuweka Biblia Sunday ndiye anakumbuka, anatoa vumbi hadi siku ya kanisa. Hawa ndio maskini wa roho. Na ndio maana Yesu alisema, aliingia kwa sinagogi na kusema, nimetiwa mafuta ya kutangazia maskini wa roho habari njema, na amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena. Wafungwa, kuna ufungwa mara mingi. Kuna ufungwa ambao ni wa kidini, kuna ufungwa ambao sasa wamefungwa na mchungaji wao, mpaka vile tumesema wanaita mchungaji wao the mightiest prophet. Hiyo ni kufungwa. Na Yesu akaingia kwa hilo sinagogi akasema, nimetumwa kufungua waliofungwa. Ufungwa ni wale ambao wamefungwa. Mtu anakuja kanisani lakini anachukia mwenzake. Mtu anakuja deacon ako kanisani lakini ako na wanawake sita. Pastor ndio huyo anahubiri mahali hapa, lakini sasa amejaza watoto kwa praise and worship. Praise and worship wanaimba lakini wako na usherati. Hawa ndio kufungwa. Ndio maana Yesu Kristo aliweza kuingia kwa sinagogi akasema, nimetumwa kufungua waliofungwa. Kwa hivyo siku ya leo mtu ambaye ako na moto ama ako na Roho Mtakatifu ambao ni moto ulioshuka siku ya Pentekosto, ni mtu anafungua akiona huyu jamaa aeneni na njia mzuri, basi anampelekea habari njema na kumfungua na kumwambia Yesu Kristo anakupenda. Hiyo ndio kufungua. Wewe ukisha mshuhudia, basi wewe toka mahali pale. Ukombozi ama yule mtu anaokoa ni Yesu peke yake. Sasa wewe ni kazi zetu ni kupeleka tu habari njema. Yesu anakupenda brother, Yesu anakupenda my sister. Hivyo tu. Mtu wa kukomboa ni Mungu ama ni Kristo. Kwa hivyo ndio maana Yesu aliingia katika sinagogi na kuwafungua waliofungwa wafunguliwe kwao, na vipofu kupata kuona. That is verse 3. Vipofu kupata kuona tena. So Yesu alijua kuna vipofu, ndio wamesoma hili neno Isaiah 61 sana, lakini kuna vipofu kanisani. Vipofu ambao sasa vipofu wanakuja kanisani on Sunday, lakini sasa on Monday unamkuta kwa mganga, unamkuta kwa mchawi. Oh, biashara yangu nataka unifanye nini ikuwe na customer wengi. Unakuta sasa ako na chumvi, unakuta anauziwa chumvi, akienda nyunyuzia biashara yako ndio upate customer. Unakuta anauziwa vitambaa, unakuta ati ndio aende afungwe kwa biashara ndio apate customer. Sasa watu kama hawa ni vipofu.
Mtu ambaye anaenda kwa mganga anauziwa chumvi, eh? Hata kwa manabii ambao wanauza chumvi, mpaka mtu unakuta mtu anaenda kwa nabii wa uongo anauziwa chumvi. Ati Eliya aliweza, mpaka anaquote maandiko, Eliya aliweza kufanya nini? Aliweza kutupa chumvi kwa maji iliyokuwa machungu na hiyo maji ikawa sawa. Sasa wanatumia chumvi hiyo, na nabii wa uongo anatapeli watu na hiyo. Hawa ndio watu Yesu aliingia katika sinagogi kuwafungua. Kwa nini? Ni kwa sababu hiyo Eliya alitumia chumvi ya kiasili. But tukikuja kwa kanisa la Kristo, sisi ni chumvi ya dunia. Yesu ametupa mamlaka, na katika Mathayo chapter 5 verse 14. Mathayo chapter 5 verse 14. Yesu anasema aje? Yesu anasema Mathayo chapter 5 verse 14. Yesu anasema akamkataza. Nilikuwa nasoma Luke, Matthew chapter 5 verse 14. Yesu anasema ninyi ni, verse 13, yes, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiharibika itatiwa nini? Kutupwa nje na kukanyaga na watu. Sasa Yesu aliingia kutangazia watu vipofu ambao walikuwa ndani ya sinagogi, ambao sasa kuna vipofu wanatumia chumvi. Ati ukienda kwa biashara unauziwa na nabii wa uongo, anakuambia enda unyunyuzie, enda unyunyuzie, ati enda sijui baharini uchukue, sijui kuna chumvi huko baharini. Mtu Mkristo ambaye amejazwa moto unaenda baharini kuchukua chumvi, sijui kutafuta chumvi kwa bahari, na nabii wa uongo ndiye amekudanganya uende uchukue chumvi, sijui utafute chumvi huko baharini. Sasa huko umeenda kuchukua majini, haujachukua chumvi. Maana Yesu mwenyewe, tukikuja kwa kanisa la Kristo sasa hatutumii chumvi ya kiasili. Yesu anasema katika Mathayo chapter 5 verse 13 ya kwamba, Mathayo chapter 5 verse 13 anasema ya kwamba naye Mathayo chapter 5 anasema sisi ni chumvi, sisi ni chumvi ya ulimwengu, Ya kwamba nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini? Hata ikolee, haifai tena kabisa, ili kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Chumvi ikisha isha ladha inatupwa nje. Chumvi ikisha ladha inatupwa nje. Ndio kwa sababu gani? Ni kwa sababu imeisha ladha. Na sisi ndio chumvi, hatutumii chumvi ya chumvi tena, ati tunanyunyuzia. Mpaka wengine wanapaka viatu. Mama mwingine wa biashara alipaka ya mzee wake viatu na akaniambia, pasta. Nikamwambia mimi usiniite pasta, mimi si pasta wako. Pasta wako kama amekuonyesha kupaka chumvi, basi wewe paka, lakini mimi ile kitu nakwambia mama, paka, mzee wako atavutwa. Alipakwa ndio apandishwe cheo, ati amekaa kwa kampuni sana. Alirudi, mzee wake alirudi kama amenyeshewa hivi. Na walikuwa Waluya wenzangu. Sasa alitupata hapo na mama, akaongelesha mama, mzee hakuwa anajua ni mimi ni Mluya. Akasema nimevutwa. Hey, hapo niliambia hata siku nilimngoja mzee aende. Nikaambia mama, ni jana nilikwambia, si nilikwambia hiyo Friday ati unataka mzee apandishwe cheo juu amekaa kwa hiyo kampuni miaka mingi hajaipandishwa, ukapaka chumvi na mafuta. Hey. Mzee alifutwa, wakaanza kuhangaika. Why?
Ni kwa sababu huyo mama nilimwambia, aliniuliza, nikamwambia umedanganywa. Akasema atapaka, lakini nilimwambia sisi ndio chumvi ya dunia, sisi ndio mafuta ya dunia. Kwa hivyo sisi inafaa tu, ukiongea tu kwa hiyo kiatu, wewe enda shika kiatu, ambia tu hiyo kiatu, ukivaa kiatu kibrush, mzee wangu akikanyaga kwa hiyo ofisi, mdosi wake amuone, ninamtangazia. Maana maneno tu, neno linasema maneno yetu yako na nguvu. Kwa hivyo ukitamkia hiyo kiatu ukibrush, akienda kwa hiyo ofisi kesho atapandishwa cheo. Lakini wewe umechukua chumvi kukuwa kamungu kako, mpaka unanyunyuzia, unanyupaka mafuta, umenunua mafuta, umenunua chumvi, ati mzee apandishwe cheo, atavutwa. Na alivutwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alichukua chumvi kuwa kamungu kake. Alichukua mafuta kuwa kamungu kake. Hakukuwa anaamini Yesu Kristo. Hakukuwa anaamini ya kwamba Yesu akitamka tu hivi, maana anasema niiteni nami nitaitika. Hakumuita. Mimi nilimwambia Monday mzee atavutwa, na alikuja Monday, maana huyo mama alikuwa anachemshanga chips kwa barabara, na mimi nilikuwa napenda kaa hapo, tulikuwa na kaorodha hapo. Alikuja kama amevutwa, ako anatembea polepole, ni kama anaenda mbinguni, lakini ni kuvutwa, alikuwa amevutwa. Ndio huyo mama aliniogopa from that day. Nikamwambia usichanganye Mungu. Mungu ametuita sisi ni chumvi. Mungu anasema sisi ni chumvi, na chumvi kama imeisha ladha, basi wewe umeisha ladha, maana haurepresent Yesu Kristo, haurepresent ufalme wa Mungu. Wewe unaamini vile umeambiwa na nabii wa uongo, enda nunua chumvi, umenunua mpaka mafuta kwake, na amekwambia enda paka viatu ya mzee wako, then ako ndio kamungu kako. Na mapenzi ya Mungu ilikuwa ni tuabudu yeye peke yake, tumuite yeye peke yake. That is Exodus 20 verse 3. Tusiabudu miungu mingine, lakini wewe umeabudu chumvi, umeabudu nini? Mafuta. That's why wewe ni chumvi ambayo imeishi. Huyo mama alirudi akaamini baadaye, ndio aliokoka baadaye, lakini ilibidi waingie safari ya kuhangaika. Mzee ana kazi mpaka anakopa. Sasa ilikuwa ni maana nyumba ingelipwa na nyumba si yao hapa Nairobi. So waliingia katika safari ya madeni, na mzee alikuwa kwa kampuni mzuri. So ni kwa sababu gani mtu kama huyo hakukuwa na moto ama hakukuwa na roho ambaye ni moto wa kumwabudu Kristo? Alikuwa na moto ambao ni wa kuabudu miungu mingine kama chumvi ama mafuta. Na Mungu wetu ndiye ametuambia tusiabudu miungu mingine. Ametupa mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo ni ya kumwabudu yeye peke yake na kutangaza ufalme na kufungua waliofungwa. Ndio maana Kristo aliingia katika sinagogi. Kwanza wakati Roho Mtakatifu alimshukia, aliingia kwa sinagogi, maana hili neno alifungua chuo cha Isaya, akasoma mahali pale na akasema neno hili limetimia leo. Lakini waliokuwa katika kanisa hapo kwa sinagogi walikuwa wamesoma hilo neno sana, hawaelewi. Lakini Yesu akawaambia leo hii basi neno hili limetimia. Kwa hivyo wakamrusha nje, walimkataa. Na kuna watu namna hiyo kanisani hawana Roho Mtakatifu wa kuabudu Mungu, hawana mafuta ya Mungu ambayo ni moto wa Mungu. Wanaabudu wakitoka kanisani ni kwa wachawi, kwa waganga, kwa manabii wazee, kwa manabii wa uongo, wanaenda kutabiriwa. Lakini siku ya leo basi wewe ni kipofu ambaye Yesu anasema nimekuja kufungua vipofu kupata kuona tena. Verse 4, kuacha huru walioteswa na kutangaza mwaka wa Bwana. So kuna watu wameteswa na magonjwa. Kuna watu kanisani hawana moto ambao moto huu ni wa kujifungua wenyewe Wameteswa na magonjwa, magonjwa ambayo ni physically na spiritually. Magonjwa ambayo ni spiritually ni usherati, magonjwa ambayo ni spiritually ni kuabudu miungu zingine, ni kuabudu vitu ambavyo Mungu alisema tusiabudu. Haumtambui Mungu. Mtu kama huyo sasa ni mtu ambaye amefungwa na ni mtu ambaye sasa hayuko huru. Mtu ambaye ako huru ni yule mtu amevaa vazi la Kristo. Vile Paul anatuambia vaeni vazi la Kristo katika Romans 13 verse 12. Romans 13 verse 12. Tusome hiyo. Ni vazi gani inafaa uvae? Paul anatuambia, si mimi James. Romans 13 verse 12, Paul anatuambia hivi. Warumi 13 mstari wa 12. Neno linasema hivi. Mstari wa 12 nasema, usiku unaendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na usherati, si kwa ugomvi na wivu. Verse 14, mstari wa mwisho anasema, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Hiyo ndio vazi ya kiroho. Tuvue kila vazi lote ambalo la kiroho, Tuvae mavazi ambayo la nuru. Tamaa, kila mtu ako na tamaa mahali hapa, lakini sasa tamaa ni lazima ucontrol hii mwili. Hii mwili inafaa uvae Kristo peke yake, na kuvaa Kristo ni kumwabudu peke yake na kumpenda yeye, and then you love your neighbor. Hii mwili unaicontrol, nasema mimi nimeoa, mimi sitaki wanawake wawili. Lakini sasa unakuta mwanamke ama mwanaume saa hiyo amepandishwa cheo, analipwa 100K na ndio anatuongozanga maombi hapa. Oh Baba, katika jina la Yesu mpaka no raba shanta raba boriga. Akipata 100,000 na hajaishika, mwili inamwambia huyo mama mwenye uko na yeye hajatosha, ongeza, ongeza mwingine. Sasa unakuta Mkristo anaongeza mke mwingine juu amepata 100,000 na akipata 200 anaongeza mwingine. Sasa ni mwili inakuambia sijatosheka, ni mwili inakuambia ongeza. Mwili usipo icontrol, kuokoka ni kucontrol mwili, lakini mwili huu usipo icontrol, ukucontrol, then wewe hauna huu moto ambao ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sisi ni hekalu na anakaa ndani yetu. Lazima usikienge sauti yake every moment, na kusikia sauti yake ni lazima kitu cha kwanza ufanye, unyenyekee mbele za Mungu, unyenyekee mbele za Roho Mtakatifu. Hata unachukua siku yako kama moja, una fast, unaambia mwili, jana ulikuwa unataka kunipeleka kwa tamaa. Ukiangalia mama hivi, uko na mama kwa barabara, alafu mwingine apite wa figa yetu, unaangalia na uko, hiyo ni kumaanisha ni mwili, ni kumaanisha sasa umetii mwili. Uko na mama, yaani mke wako, uko na mke wako, alafu wewe unapita na umebeba mtoto, mwingine apite kuangalia hivi. My friend, hiyo ni kumaanisha umetii mwili. Mwili imekwambia angalia, hii yako ni shadow. Na yenyewe ukiangalia unaona, mpaka ukiona unaanza kusema na nilioa lini? Ni kumaanisha sasa wewe umeshawiniwa. Mwili imekuwin.
Umetii sauti ya mwili. Ukiona mpaka unawazanga, unazungumuza, unasema heri singeona, ni kama niliona vibaya. Ni kumaanisha umetii sauti ya mwili. Na sasa sisi ambao tuko na moto, tunaongozwa na moto ambao ni wa Roho Mtakatifu, inafaa tunaambia mwili, Tii Roho Mtakatifu, tii sauti ya Mungu. Hii mwili tii neno la Mungu. Ni kwa sababu mwili yuko na tamaa, na that's why Yakobo anasema hivi katika Jacob 1:12, ya kwamba tamaa ikikomaa inazaa nini? Dhambi. Na dhambi ikishaiva inazaa mauti. Kwa hivyo mwili utakupeleka kwa tamaa, hiyo tamaa itakomaa, na ikikomaa wewe utapatikana ndani ya mauti. Hapa tutakuonanga ukuja kanisani, but you are dead man walking. Kama vile John aliambia kanisa la Sardi in Revelation chapter 3, because kanisa la Sardi lilikuwa na mali mingi, lilikuwa na manyumba, lakini hawakukuwa na alama. Alama hii ni Roho Mtakatifu ambaye ni moto ndani yao. Kwa hivyo walikuwa na kila kitu, lakini the Bible say in Revelation ya kwamba chapter 3, ili kanisa ya kwamba mko na kila kitu, mko na kila kitu. Walikuwa na kila kitu, lakini hawakukuwa na alama ya Kristo. Alama hii ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo that's why John anawaambia ya kwamba wanatembea wakiwa wamekufa. Kanisa la Sardi, kanisa lingine ni la Wakorintho, kanisa lingine ni la Wagalatia. Mpaka Paulo anawaambia ya kwamba anawaita katika Galatians chapter 4, anawaambia ya kwamba kwani nyinyi si ni vile muliweza kuanza na Roho, je, mnamalizia kwa mwili? Je, ni nani aliyewaroga? Kwa hivyo kanisa la Wagalatia walikuwa wamerogwa na miili zao, wanakontroliwa na miili zao, ni kwa sababu wanataka matendo ya mwili. Kama kanisa la Wakorintho, hakuna kanisa lingine lilisumbua Paul kama kanisa hili la Wakorintho. Mpaka barua ya kwanza ambayo Paul aliandika walirarua, ndio Paul akaandika hii First Corinthians, si First Corinthians, that is the Second Corinthians. Lakini ile barua ya kwanza yenye Paul aliandika ilikuwa ni chungu, walirarua wakakataa. That's why Paul akaandika, ndio inaitwa the First Corinthians, Second Corinthians. Na ndio unaona kanisa hilo Paul anawaambia, kwani hii matendo mnatenda si matendo ya mwilini? Je, nyinyi ni watu wa mwilini? Ni kwa sababu walitii mwili, ni kwa sababu walitii sauti ya mwili. Kwa nini? Hawakukuwa na moto ambao ni wa Roho Mtakatifu, moto ambao unaweza kuwaongoza na kuenda kushuhudia watu wengine na kuenda kufungulisha watu wengine. Kwa hivyo walikuwa tu ndani ya kanisa, unakuta ibada inaisha, unakuta pasta anasema msichana wa praise and worship, leo usiende mapema, kuna ibada nyingine jioni. Deacon na mama deacon ndio hao wamekamatana wanaenda kwa lodging. That's why Paul anawauliza hapo in 1 Corinthians chapter 3 verse 3 anawauliza, je, hii matendo mnayesema Paul anauliza hivi katika 1 Corinthians chapter 3, tusome hapo bwana. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni. Kwa nini? Hawakuwa na tabia ya rohoni, walikuwa na tabia ya mwilini. Mwili ilikuwa inaongoza. That's why nakwambia deacon walikuwa na kamatana tu na chair lady. Ibada ikiisha hivi lodging. Hapo unakuta wanasengenya tu pastor akihubiri. Pastor akimaliza hivi ni matendo yao, nasema tu. So walionekana hiyo. Ndio maana Paul anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza.
Naam, hata sasa hamkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna usuhuda, kuna fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini na ninyi? Tena mnaenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asema mimi ni wa Paulo, mimi ni mwingine, mimi ni wa Apolo. Je, ninyi si wanadamu? Unaona Paulo anauliza mswali kama hao. Ukiwa na fitina ati unasema pastor fulani sijui nini, we uko tu kwa mkutano unasengenya ndugu fulani, basi hiyo ni mwili. Wewe si mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni unasikianga hivi, mtu ambaye anaongoza na moto wa Roho Mtakatifu anasikianga mahali kuna sengenywa pastor ama kuna sengenywa mshirika, anasema unaendelea aje? Ndugu fulani sijui nini nini. Oh, sawa, wacha mimi hata wacha narudi. Mtu wa rohoni anasemanga narudi, na utarudi, maana hautaki uingizwe hapo. Hautaki uingizwe hapo, hautaki. Ni kwa sababu gani? Wewe unaongozwa na rohoni. Hata Biblia inasema tusikae, Paulo ndio alisema tusikae mahali kuna mabishano, Mabishano. Ati wewe unakuta hapo mtu ana Kristo mwingine sijui wa imani nyingine, na wewe unaingilia hapo, wewe unaanza kushambulia mwenye si wa Kristo. Ni kumaanisha hauna upendo, na upendo ni wa Kristo. Inafaa wewe uondoke mahali hapo. Haifai tukae kwa hivyo vikao vya kubishana. Tumekano ni kwa sababu tunaongozwa na Roho Mtakatifu. That's why kanisa kama hili lilikuwa. That's why Paul anauliza, are you carnal? Je, nyinyi si watu wa mwili mnaotenda namna hii na mko kanisani mnaimba mnasema oh raba chanda raba hizo? Je, matendo yenu si matendo ya mwili? That's why pastor alihubiri hapa asubuhi na akaguza neno moja katika 1 Corinthians chapter 13 verse 2. Unaweza kuwa unasema rikabagadabo sheketerebo, kama hauna upendo wacha kupiga kelele kwa Mungu. Wewe unaweza kuwa na imani, uko na milima unaweza ponya, lakini sasa kama hauna upendo, 1 Corinthians 13 verse 2, kama hauna upendo basi ni kelele kwa Mungu. Na Yesu alisema kuna maombi mengine ni kelele. Sasa maombi kama hiyo ni kelele kwa Mungu. So watu ambao wako na moto wa Roho Mtakatifu ni watu ambao wako na upendo na kila mmoja. That's why on Thursday nimeambia pastor anakuja leo, namwambia sasa atuletee speakers tuongeze hapa. Thursday tuko mkuja hadi vile tu tuko hivi, Vile tu tuko hivi. Sisi ni wengi. Sisi ni wengi. Imagine mimi nimebeba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu plus nani? Malaika mwenye anatumwanga anishughulikie. Maana kila mmoja ako na malaika wake. Saa ile unaombanga hivi, kuna malaika analetanga habari njema kwako. Sasa uko na watu kama tano, wewe mtu mmoja, na tuko na Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu. Maana malaika wanatumwanga watuhudumie sisi, sio sisi tuwahudumie malaika. Sisi ndio tutajaji malaika. Imagine you will stand like this na uambie malaika mimi nakujaji, enda jehanamu ama enda kwa uzimani. Imagine. Sasa wewe uko na nguvu ya kucontrol, maana tumebeba ufalme. Je, tukienda mahali pale tufungue waliofungwa katika ulevi, tufungue waliofungwa katika usharati, tufungue waliofungwa katika ujambazi. Tuambie kuna Mungu wa upendo. Kama alikomboa Sauli aliye ambaye alikuwa muuaji, je, hata wakomboa na nyinyi? So on Thursday please by tutaanza hiyo nini saa 10. Tutaanza hiyo nini saa crusade saa 10. Tukue tu hapa leo ndo naenda kuongea na pastor, maana alisema chochote tutafanya basi sisi tufanye, And then tumwambie kama tunahitaji. So mimi nilimwambia basi tunahitaji mashine na hiyo spika mbili ulete huko. Wewe iweke kwa gari ilete. Eh? Sisi tunaenda pale,